Peke yangu mwanangu mimi maisha magumu upande wangu. Kwa upande wangu mwangu Victor. Mwanangu mimi maisha magumu sana sielewi. Mimi kata mwanangu. Wapi? Wapi? Biashara imekuwa ngumu, hamna kuuza mkaa, hamna kuuza kuni.
Ngoma ngumu mzee.
Sielewi mwanangu. Sasa hapo kuna kitu nimekifikiria unajua. Lakini nimekifikiria kwamba nikiplani biashara ya chips pale, road pale.
Kitu gani?
Nikanunua magunia, nikanunua gunia.
Stand. Mwanangu kweli pale mwanangu amini, ni pale. Pale mwanangu unapiga hela mwanangu. Si unajua stand ndo kwanza inaanza anza sasa hivi watu wanashuka shuka nini?
Yaani pale nikanunua gunia yangu moja pale mwanangu na mkaa au na kuni kuni hizi nikikata.
Ndio.
Pale naweza nikapiga biashara pale mwana.
Chips hata ilipi. Yaani katika biashara ya ovyo ya chips, mimi nishashuhudia watu kibao. Kwanza nyie mshamuona wapi muuza chips tajiri?
Afu unaye. Kwa hiyo unaanza maisha, unaanzia maisha. Sasa toka maisha uwe kwenye utajiri huu vipi huyu?
Baba, mimi nawaambie ni vipi? Hiyo mada mnataka muanze nayo nyinyi, hiyo biashara baba unapoteza hela.
Alafu jamaa sijui vipi babu.
Hakuna mfanya biashara wewe muuza chips gani tajiri?
Achana naye, achana naye twende.
Ushaye kumuona wapi?
Baba yeye nimemsupport. Yaani kule muuza chips tajiri.
Wewe kumbe na akili hata unaanza nao maisha kwa unataka uwe tajiri tu ghafla.
Sasa je.
Mimi nakwambiaje?
Poa, tulia tulia. Mimi ndo nataka nifanye biashara na mzee.
Alafu kumbe
Mimi mtaji wangu 60,000 tu. Kwangu kwambia kweli. Hapa na shilingi 60,000 tu. Ndio
da.
So haya
nishauri mwanangu, nitafanya biashara gani?
Alafu una hizo biashara hizo ukianza hizo hizo na chips.
60,000.
Watu wanauza DP sembuse yenyewe, wewe unasema sembuse chips.
Ipi?
Sasa sikia, tunafanya vipi unajua? Tunaenda tunatengeneza kikundi group wetu au crew wenyewe wanakuambia crew. Sikia, nisikize basi kwanza.
Mada yake sasa hiyo.
Tunatengeneza nini? Group.
Yale yale mtaanza kutakaga michango humo humo.
Kikundi chetu. Tunaenda.
Oh, tuwekeni 2000 mbili. Ndio hiyo mada tuitaka mimi hiyo.
Sasa unasikia sasa mwanangu. Tufanye biashara yoyote. Watu wanauza pipi, watu wanauza karanga na wanatoka.
Mimi nakwambiaje? Hiyo mada hapo sikilizeni.
Watu wanauza pipi na huyu bwana mwanangu rafiki yangu mimi wangu jau
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hiyo biashara ya chips kwanza hailipi. Hakuna muuza chips tajiri. Huyu mada yake alikuja kwanza nayo mimi nishajua anataka kuelekea wapi. Huyu anakuja hapa, oh, tufungue tufanyeni sio kikundi, sio tuende kwa mkuu wa wilaya atupe mikopo.
Ndio.
Umeona hapo swaga alizoanza nazo? Si za mikopo. Ataanza. Jamani, sisi wanachama tuchangeni shilingi 2000 mbili kwa wiki tuna kiasi fulani. Kwa mwezi tuna kiasi fulani, tunanunua boda boda.
Ndio, wewe kuna ubaya.
Uone kama tunaanza kupigana hela hapo? Uone kama tunaanza kupigana hela? Huo ujinga mimi nakwambia.
Afu mwanangu, yaani mwanangu akili afya yangu hata hauna jamaa.
Wewe sikiliza, mimi labda mimi niwapange sasa.
Sasa
Labda nyinyi muelewe. Uona shilingi ngapi hapo?
Shilingi 60,000.
Unaona sasa? Hiyo hela ya maana kabisa inatosha kabisa kutoka kwenye umaskini unaenda kwenye utajiri. Beti.
Hey, asalala. Kweli umkamalia.
Baba, ani hapo mwanangu hapo.
Mama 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 mama.
Hapo umenishauri, ani umenishauri punda.
Mwanangu mbona unakuwa una akili wewe?
Aya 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 nyinyi.
Hii, huyu mwanangu kumbe akili hata hauna, kumbe mwanangu wewe bogazi.
Kumbe nyinyi. Subiri, subiri.
Usiniambie subiri huyu vipi huyu atakupotesha huyu.
Wewe ulikuwa
Msikilize huyu, mtu wenyewe analishwa, anavishwa, analala bure, anajua nini maana ya maisha huyu.
Blaini, unatumia.
Akili.
Ni mzee mie yangu ngatoe niingie nikacheze beti. Wewe jamaa huna akili.
Nyinyi.
Nani kuhusu support?
Yaani mwanangu akili hata hauna mwanangu. Huyu anakula bure, analala bure, ndio maana tushauri ujinga.
Sasa wewe nyinyi wewe unaondoka lakini hata mjajua mimi nataka kukwambia nini.
Wewe.
Wewe 60,000 ukitafuta hodi ya 10 tu una 600,000.
Wewe jau. Wewe jasa mwanangu, wewe jau mwanangu afyangu.
Mimi nakwambia. Yaani mimi nakwambia 60,000 una 600,000.
Mwanangu hata ufai.
Hodi ya 10 tu.
Wewe mwanangu rafiki yangu, wewe.
Unataka unauza chipsi, unaumia mikono kwa ajili ya kumenya viazi, ujikate visu kwa ajili ya kumeza viazi. Mwisho wake mkono wote nguda.
Hizo zote ajali kazini si unatafuta? Wewe unaona hivyo kwa sababu hujui kutafuta, unalala bure, unakula bure.
Hiyo ajali unaitaka wewe utakuja na vunjika miguu.
Wewe nini wewe?
Wewe 60,000 peleka hodi ya 10 una 600,000, 600,000 ukitoa 300,000 utafuta hodi ya 10 una milioni 3. Hujawa balesa.
Sema mwanangu wewe fala.
Mimi nakwambia.
Sema ujinga acha. Mimi nakwambia hivyo.
Shindwa kutania.
Ndio maana unalala bure, unakula bure, unalelewa wewe.
Sana ubeti. Ni maisha unawekeza na kubeti tu. Fikiri kuna biashara gani zaidi ya kubeti? Wabongo wote tunajadili kwenye kubeti. Ukiamka una beti, mchana beti, usiku beti, mpaka tutembele viraka.